Bwana asifiwe. Haleluya.
Praise the Lord.
Mungu ni mzuri.
God is good.
Yesu ni mwema.
Jesus is good.
Yaani najaa na moyo wa furaha kusimama mahali hapa.
I am full of praise standing in this place today.
Namshukuru Mungu kwa kunipatia kibali ya kusimama siku ya leo mahali hapa kwa kuhudumia neno lake.
I'm thankful to be standing right here to be able to preach today.
Yesu ni mwema.
Jesus is good.
Jesus is good and all the time.
All the time.
Sasa kwa nini amesema nyinyi mnanyamaza? Najaa na moyo wa shukrani.
My heart is full of thanksgiving.
Mimi nakuwaka mlafi.
I'm usually glutinous.
Mlafi, mlafi.
Like laughing? Oh, I'm glutinous. I'm usually glutinous, like eating a lot.
You got it? Mumesikia? Nasema hii sababu maisha yangu yote napendaka ni muabudu Mungu, ni msifu Mungu.
Throughout my life, I usually like to praise and worship God.
Yaani nimejaa na moyo wa furaha sababu leo mimi naongoza nyimbo za kuabudu.
I'm so thankful today because I was able to lead praise and worship.
Mimi naongoza nyimbo za kuabudu na kusifu. Wote ambao wako hapa wanaenda naka na mimi wanasema wewe utoshekake kila kitu unapenda.
All the people that I'm standing with, they usually say, Damari, you don't get enough of this.
Na mimi najua wengi sai wa group ya praise and worship wako wanacheka, wanajijua, wanajua mulafi ule maraba leo anatosheka.
I'm sure the people in praise and worship are saying, today Marie is so satisfied because she got it all.
Hizi Mfransa wanasemaka profiter l'etat. Profiter l'occasion quand tu l'etat.
Or the way they say in French, you need to take the opportunity that is there and
Yaani nimeprofite, nimebarikiwa, nimechukua baraka za wengine wote.
take it. So I've benefited from blessings, from everybody's blessing today.
Mimi nasema Mungu abariki wenye ukia mrepetio jana.
I think may God bless the people who are not present yesterday during rehearsals.
Because baraka zenu mimi ndio nimezipokea zote.
Because all your blessings, I received them.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Lakini tena Biblia inasema hivi,
And the Bible says,
shamba ni kubwa lakini watenda kazi ni wachache.
the farm is big, but the laborers are few.
So Mungu anafurahi jinsi mimi naongoza praise and worship na ubiri
God is happy that I was able to lead praise and worship and preach.
na mimi naimba nyimbo ya kwaya.
And I sing the choir song.
Lakini tena ingelikuwa furaha zaidi Mungu kuona nyie wote tuko hapa, tuko tunaongoza worship and praise sie wote.
But it could please God a bit more if all of us were here to lead praise and worship.
Njoo furaha ya Mungu ile.
That's where God gets his pleasure from.
Na njoo kichwa ya neno letu ya leo.
And that is the title of our word today.
Tema yetu inasema kumtanguliza Mungu katika mambo yako yote katika maisha yako.
Our theme today is giving God priority in everything that you do in your life.
So usikuwa unatanguliza mabezwe zako, unatanguliza kazi yako, unashindwa kuyafanya kwanza kazi ya Mungu mahali hapo.
Don't give priority to your duties at home and forget to come and do God's work.
Mungu afurahi.
God is not happy when that happens.
Sababu Mungu alikuwa na shabaha kubwa, ndio maana alikutosha from Africa anakuleta hapa juu usikuwe na excuse eti nimekosa za kulipa rent.
God brought you all the way from Africa to here with a greater purpose. It's not just for you to wonder where you will get rent from.
Amekupatia baraka ya kukuwa na watoto.
Has given you a blessing of having a family and kids.
Wale watoto tena isikuwe bizuizi yako ya kutokumtumikia Mungu.
Those children should not be an excuse to why you're not serving God.
Sababu kuna wengine ambao wanahitaji wawe na wale watoto waitwe wazazi lakini hawana nao.
There are many people who want to have a family, to have kids, but they're unable to have them.
Sasa unaanza kuabudu watoto wako, inakuwa excuse ya kutokuja kukanisa.
Now you're worshiping your kids, It's becoming an excuse to not come to church.
Saa zingine umepata mume, ni baraka kutoka kwa Mungu.
Sometimes you get a husband and this is a blessing from God.
Saa zingine umepata mke, ni baraka kutoka kwa Mungu.
Either you got a wife and this is a blessing from God.
Umepata promotion kwa kazi, ni baraka kwa Mungu.
Maybe you got a promotion at work and this is a blessing from God.
Lakini fanya hange hiyo baraka Mungu amekupatia
Be careful, because these blessings that you receive from God,
isikuwe chanzo
for it to not be the reason why
ya kutokuonekana mbele ya presence ya Mungu.
to not be in the presence of the Lord.
Isikuwe chanzo ya separation ama presence ya Mungu maishani yako.
For it to not be a reason why to become a separation between God and you and to not have God in your life.
Hakuna kitu kenye kiko très important sa vile presence ya Mungu mu maisha ya mwanadamu.
There is nothing as important as having God's presence in one's life.
Neno la Mungu liko pale.
The word of God is on the screen today.
Daudi anaandika hivi.
1 minute.
Daudi anaandika,
David writes,
alikuwa anaomba Mungu.
he was praying God.
Anasema, Bwana,
He was saying, God,
nimekukimbilia wewe Bwana
I'm coming in front of you
ili nisiaibike milele.
for me to not be ashamed eternally.
Anasema, kwa haki yako uniokoe,
In your own right, God,
unitegee sikio lako,
save me. Could you give me your ear? Listen to me.
waadui wangu wasinicheke.
For my enemies to not laugh at me.
Ndio maana nimesema tutangulize Mungu, tusiabudu baraka ambazo Mungu ametupatia ambazo zinatulewesha.
That is why I'm saying let not give priority to all these blessings that God gives us, for it to not make us not worship God.
Daudi alikuwa mfalme,
David was a king.
alikuwa na utajiri, alikuwa na wagarde kwa walikuwa na mprotege, lakini alimtanguliza Mungu mbele.
He was a rich. He had bodyguards. But he always gave priority to God.
Hakuona heshima zake.
Never saw just his respect.
Alijua ya kwamba kuko mfalme zaidi ya wafalme.
He knew there was a king, King of kings.
Akajua ya kwamba kuna yule Mungu ambaye anatoshaka mtu mavumbini na kumpandisha juu.
He knew there is this God that will take you from the dust to take you up high.
Akajua ya kwamba kuna Mungu ambaye anatoshaka mtu juu kwenye heshima na kumtia chini kutrash.
He knew that there was a God who can take you from the throne to down to the dustbin.
Ndio maana alikuwa very careful, alipenda amtangulize mbele, alipenda Mungu asimwache katika maisha yake.
That's why he was very careful. He will just give God priority in everything he will do.
Na Mungu anataka azungumze na mimi na wewe siku ya leo.
And today God wants to speak to me and you.
Mungu anataka umkaribishe mu maisha yako.
God will like you to welcome him in your life.
Mungu anataka akuwe source, atawale kama ni account bank yako, atawale watoto wako, mume wako,
God will like to be a source of,
atawale kila kitu kyako.
for him to lead everything of yours, from your bank account to your family.
Sababu bila Mungu wewe ni bure.
Because without God, you're nothing.
Haijalishi masomo yenye ulisoma.
It does not matter the level of education that you have.
Yes, ulisoma, ni Mungu ambaye aliamuru usome, uanze na umalize.
True, it's God who gave you the opportunity to study and to finish as you've done.
Ni Mungu ambaye aliamuru uoe ama uolewe na upate watoto.
It's God who allowed you to get married and have kids as you've done.
Ni Mungu ambaye aliamuru uanze processus ya dossier kukuya hapa na mpaka ufike hapa.
It's only God who gave you an opportunity to start the process of filing your file to come over and to reach here.
Kuna wengi sana ambao ninawajua ambao tulianza nao processus lakini walizikiwa huko huko Afrika mumaka.
There are many people that I know of that started the process of coming over here with me that I know for sure that died in the refugee camp.
Lakini we ulianza na umefika hapa ni kwa uwezo ya Mungu.
But you were able to file and to process and come till here, and this is only because of God.
Sasa kama hiyo baraka neema Mungu amekupatia tena inaenda kutoa mpresence, utakimbilia wapi?
Now, if that blessing that God has given you will come to remove you from his presence, where will you run from?
Hiyo masomo yenyewe umesoma inaacha unakatala kumtumikia Mungu. Najua kwamba masomo, kazi njo everything. Eske uko sure kile masomo ni protection ya vitu yako yote?
Now, that education that you acquired that you think it's everything, are you sure this is everything that you have in your life?
Fanya hange na Mungu.
Be careful with God.
Mungu ameendelea kupatia neema ya kuishi juu iko na besoin yako.
God has continued to give you the blessing of living and being alive because he has a purpose for you.
Daudi anaandika tena katika kitabu ya Psalm 120,
David has written again in the book of Psalm
112,
120.
120, anasema hivi: katika shida zangu zote
120. He says, in all my in my time of trials, I called God,
nilimuita Bwana na Bwana akanisikia,
and God heard me
akanijibu.
and answered me.
Daudi iko anashuhudia vyenye Mungu alimtendea.
David is giving a testimony of what God has done in his life.
Na Mungu anasema muniite na mimi nitawaitika.
And God said, call for me and I will answer.
Na Mungu hajibi yake kila aina ya maombi.
And God does not answer any type of prayer.
Mungu anaona kwanza, so uko naambia Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nibariki.
When you're saying, God bless me, God listen to me,
Mungu anasema kwanza ulinipatia, nilikuwa priority ya kwanza mu maisha yako.
God will assess a bit if you've given him priority in your life.
Juu wakati ya shida zako mie uniite.
Because in your time of trials, you're calling for me.
Mungu anasema hivi, walio wangu mimi ninawajua
God says again, the ones who are mine, I know them.
nao wananijua.
And they know me.
Sasa usikuwe unaishi maisha ya dhambi,
Do not live in sin.
maisha yenyewe haimpendeze Mungu, kisha wakati wa shida unaanza muita.
Life that does not please God. Then during the period of trials, you start calling God.
Hauna kwanza uhusiano na yeye,
You do not have a relationship with him at that time.
sababu yeye ni baba na wewe ni mwana.
Because he's the father and you are the child.
Anasema hivi Mungu aseme hakuna mtoto ambaye anaweza kumwomba baba yake mkate,
He says again, there is no child who can ask the father a loaf of bread and the father will give him a rock.
baba ampatie jiwe. Hakuna mtoto anaweza kuomba baba yake samaki, baba ampatie nyoka.
There is no child who can ask the father for fish and then for the father to give him a snake.
Ukiomba baba yako atakupatia.
When you ask your father, you will receive.
Lakini kama uko shindikana, eske utamlomba na atakupatia?
And now if you are a stubborn child, will you receive from your father?
Ile ni question
This is a question.
and we need answer.
And we need an answer.
Bwana asifiwe.
May God bless.
Mchana wa leo Mungu anatukumbusha tumutie nafasi ya kwanza mu maisha yetu.
This morning, today, God is reminding us that we put him in the forefront of our lives.
Mungu awe kitu ya maana kushinda vyote vyenye unafikiria.
For God to be the most important thing in your mind, may God bless you.
Bwana asifiwe. Tutaenda soma kitabu tena ile ile Zaburi.
We will read again in Psalm, the same Psalm 120, verse 1.
No. Tunaruka ku
Psalm 46, verse 1.
neno la Mungu linasema hivi:
The word of God says,
Mungu kwetu sisi ni kimbilio,
God is our refuge and strength,
msaada utakaoonekana tele wakati wa shida.
an ever-present help in trouble.
Sasa kama Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio
When David says God is our refuge
na msaada utakaoonekana wakati wa shida,
and the help that comes during period of trouble,
Daudi alikuwa anashuhudia sababu alikuwa na kila mahali alikuwa anaenda, sasa alikuwa anakutana na atake fulani,
David was giving a testimony because whenever he was being attacked,
Mungu alikuwa anamdefend sababu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu.
God will defend him because he was faithful to God.
Sasa weye, mimi na weye hatuyakuwa hata na kitu kadogo tu kenye Mungu anatupatia kama tulewesha, tunamsahau.
Now you, me and you, we have nothing. The little bit that we have from heaven has made us drunk. We forget him.
Tutakimbilia wapi wakati wa probleme?
Where will we run to when we have issues and problems?
Kama magonjwa inakupata leo, utakimbilia nani atakusaidia?
If today you were to be sick, where will you go to? Who can help you?
Mbona Mungu tu ndio mponyaji.
It's only God who can heal.
Nakumbuka wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake chomboni,
I remember when Jesus was with his disciples in the boat.
Biblia inasema ya kwamba zoruba ikavuma.
Then, the storm.
Biblia inasema ya kwamba wakati zoruba ilivuma, Yesu alikuwa amelala.
When the storm was at its peak, Jesus was asleep.
Wanafunzi wakaanza lalamika,
Now, the disciples of Jesus started calling for Jesus.
wakasema, Rabi, tunaangamia.
Rabbi, we are dying.
Kweli mnafikiria Yesu alikuwa usingizi?
Really, do you think Jesus was asleep?
Yesu hakukuwa analala,
Jesus was not asleep.
alikuwa anataka aone kisi watamwita kwa awadefend.
He wanted to see how much faithful they will be to call him for help.
Sasa hao wanafunzi wangelikuwa wao peke chomboni bila Yesu, eske hawangeweza fariki?
Now imagine if they were in the boat by themselves. Are you sure they were to survive?
Na wewe wakati zoruba inakuya ndani ya maisha yako,
And when you have a storm in your life,
usifikiria kwamba juu uko hapa njoo hakuna kitu kibaya kitakupata.
don't you think because you are here, that's why nothing can happen to you?
Gisi Mungu anatumika na majeshi yake mbinguni,
Just the way Jesus works with his army in heaven,
na njoo vile shetani naye duniani anatumika na watu wake.
that is how the devil on earth works with his army.
Gisi Mungu anakuprotect,
Just the way Jesus, God protects you.
shetani naye iko na winda atakubania wapi?
And the devil is trying to hunt to know how he will come into your life.
Kumbuka, kama Mungu hakuprotect, nani atakuprotect?
If God does not protect you, who can protect you?
Kama Mungu hakufariji, nani atakufariji?
If God does not comfort you, who can comfort you?
Shetani anajua piga ma surprise.
The devil knows how to surprise people.
Utasema niko bien, I have everything.
Utasema niko sawa, niko na kila kitu.
Naye tu iko naangalia hivi.
And then he's just looking around.
Ni kama vile wakati shetani alitaka kumjaribu Ayubu,
It's just the way the devil wanted to tempt Ayubu.
aseme wakati alikuwa iko nazunguluka,
When he was just moving around,
aseme Mungu akamuuliza unatoka wapi?
and then God asked him.
Akamwambia nilikuwa tu nazunguluka zunguluka kwa, lakini kwenye nilikuwa nazunguluka
And then the devil said, I was just moving around, but you know where I was?
nimekutanana na mtumishi wako Ayubu.
I met your servant Ayubu.
Aseme iko mfuraha, anafanikiwa,
He's happy, he's blessed.
anakupenda sana.
He loves you a lot.
Mungu akamwambia huyo ni mtumishi wangu ananipenda.
God said, that's my servant, he loves me.
Shetani akamwambia anakupenda ni juu ya vile vyenyewe ulimpatia.
And the devil said, he loves you because you've been blessing him.
Mungu akamwambia ukamnyang'anya vile vitu vikaisha atakukatala.
And God said, and the devil said, if you are to take away all that blessing, he will definitely turn away from you.
Yaani shetani anakuwa yuko nazunguluka, yuko naangalia ni wapi atakukamatia.
It means the devil will usually roam around us trying to see and assess our situation.
Mupende Mungu.
Please love God.
We mwenye hauyaokoka.
You who have not yet given your life to Jesus,
Najua kuko watu wanatuwatch kwa YouTube,
I'm sure there are people watching us from YouTube.
pengine wanatuwatch Facebook.
Others are watching us from Facebook.
Na we mwenye uko hapa leo hauyaokoka,
And you, my brother and sister, you're here and you've not yet been saved.
Mungu asipokukusaidia nani atakusaidia?
If God doesn't help you, who can?
Mkaribishe Yesu mu maisha yako
Please welcome God into your life for him to help you.
ili akusaidie. Kwa haraka tunaenda soma kitabu ya Naum.
A bit faster, we're going to read the book of Nahum. Nahum.
Nayo nasema hivi: Bwana ni mwema,
The Lord is good,
ni ngome siku ya taabu.
A refuge in times of trouble.
Naye huwajua hao wamkimbiliao.
He cares for those who trust in him.
Hautakuwa na probleme ukuye kwa Mungu aseme akusaidie. Hautakuwa ndani ya shida zako.
It's not when you are in trouble that when you go to God and ask for God to help, because when you are having good times, you have put him on the side.
Saa yenye ulikuwa una enjoy raha, ulimutia pembeni. Kisha wakati wa shida ndio unakia kimbilia kwa Mungu.
And it's because you are in trouble, that's why you are going back to God.
Pale anasema ya kwamba anawajua wale wamkimbiliao.
There he's saying, I know exactly those people that runs to me.
Anajua huyu nitamsaidia sababu alinifanya nitawale maisha yake.
I know for sure I will help this.